Jamani kaka. Alhamdulillah. Ndugu yangu bwana nilivyokuona. Maana nilikuwa nakutafuta eh.
Unatafuta mimi?
Wewe. Unashangaa sana.
Ah, nashangaa kwa sababu sikufahamu.
Unifahamu mimi? Kwa umenisahau? Ah, kaka, hebu nikumbuke kwanza.
Ah.
Taifa wako naona mambo mengi.
Hayo kweli Dar es Salaam. Yaani umeshatoka kabisa kichwani kwangu, umeshatoka kabisa. Yaani ni hatari. Hivi kumbe ndio yule mama pale nilikuja kuna kijana alikuwa pale anajishebedua shebedua nini eti mtoto wa mjini akaletea mazingo zingo pale nikamfanya kitu kimoja cha ajabu pale. Hivi kumbe ndio wewe mama?
Ndio huyo huyo kaka. Yaani mimi nakwambia kakaangu. Mikosi mimi, nuksi mimi, mabalaa mimi, dunia yote inaiona kubwa. Nashindwa hata nifanyeje. Nawaza asubuhi na mchana nitakupata wapi? Ni bora nilivyokupata, matatizo yangu nahisi yataisha. Yaani hata sielewi, dunia yote naiona kubwa. Sielewi nifanyeje, niingilie wapi nitoke wapi?
Yaani kumbe hapa Mungu ameshusha neema yake. Nisaidie na mimi nikusaidie. Mimi mwenyewe nimezunguka hapa mjini. Hii kweli Dar es Salaam mama. Yaani nikienda hivi nagonga ukuta. Nikienda hivi nagonga ukuta afu narudi pale pale. Kila siku narudi hapa kama pila.
Kwani kuna kitu umepoteza?
Siku ile nyumbani kwa yule mgeni wa ndugu yangu yule. Leo devu.
Ona maanisha umepotea. Unazurura rudi tena hapa hapa.
Acha leo.
Kwa sababu unaona hii barabara? Hii unaenda moja kwa moja kuna kinjia ukikata. Sio ndugu yako.
Yule madevu yule.
Sio ndio na hapa. Ha? Wewe kwa vile mgeni ndio maana unapotea. Sasa kwa hiyo umekutana na mimi. Twende nikupeleke. Kwa sababu hapa nikuelekeza utapotea tena.
Kutoka umefanya jambo la maana sana.
Basi twende.
Kwanza kifua.
Pole. Twende kupeleke.